Mimi ninaitwa Amani Golugwa, ni katibu wa Chadema kanda kaskazini kwa maana ya mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Kesho tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2023 saa 6:30 mchana tunatarajia kumpokea mwenyekiti wa kanda yetu ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema, ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu na ambaye pia alikuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Mheshimiwa Godbless aliondoka Tanzania miaka miwili iliyopita katika mazingira yaliyokuwa na changamoto kubwa iliyopelekea kuhatarisha maisha yake kutokana na tishio alilokuwa amelipata. Na katika harakati za kuondoka Tanzania, hiyo ni miaka miwili iliyopita, Mheshimiwa Godbless alilazimika kuelekea nchini Kenya. Na alipofika nchini Kenya alipata misukosuko mingi mikubwa sana. Na ndipo alipokutana na wakili maarufu nchini Kenya ambaye alimpa msaada mkubwa sana wa kisheria pamoja na mambo mengi sana ya kumwokoa yeye na familia yake, Professor George Wajackoyah ambaye tupo naye leo. Professor George Wajackoyah amewasili Tanzania Arusha jana saa 3 usiku kimaalum kabisa kushiriki tukio hili la mapokezi la kumpokea Godbless Lema ambaye anarudi sasa nchini baada ya kuwepo uhamishoni nchini Canada kwa takriban miaka miwili. Kwa hivyo wito wetu kwenu ndugu wanahabari ni kwa ajili ya kuwaeleza na kufikisha ujumbe kwa Watanzania wenzetu wote, kuwapa taarifa rasmi na taratibu mbalimbali ya jinsi ambavyo Mheshimiwa Godbless Lema atawasili nchini. Kama nilivyoeleza hapo awali, atafika kesho akitoka nchini Canada na ndege ya Ethiopia Airlines saa 6:30, na uwanjani hapo atapokelewa na viongozi mbalimbali wa chama, viongozi wakuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, waliokuwa wagombea ubunge kutoka majimbo mbalimbali nchini kwa mwaka 2020 na viongozi wa chama kutoka kanda zetu zote 10 za Tanganyika na Zanzibar. Wote watakuwepo, viongozi wa chama kutoka mikoa mbalimbali, kutoka kanda kaskazini, tutakuwepo uwanja wa Kia mida saa 6 kumpokea Mheshimiwa Godbless Lema. Na mapokezi haya yataongozwa na mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye atatuongoza kwa pamoja kumpokea kiongozi mwenzetu, mwanachama mwenzetu ambaye hatimaye anarejea nchini. Lakini pia watakuwepo watu wengine mbalimbali ambao watashiriki mapokezi haya kama Watanzania wenzetu na marafiki zetu wengine kutoka nje ya nchi. Na tukio hili kimaalum atakuwepo Professor George Wajackoyah ambaye hivi punde tu atakuja kuzungumza nanyi kama mwanasheria, lakini kama rafiki wa chama chetu na rafiki wa Mheshimiwa Godbless, na ataeleza mambo machache yaliyotokea na ambayo yamejenga sababu na umuhimu wa kwa nini ameshiriki na atakuwepo kwenye mapokezi haya. Kwa hivyo kesho saa 6 atakapopokelewa Mheshimiwa Lema, pengine nitoe utaratibu kidogo. Atakapopokelewa wazazi wake watakuwepo viwanjani mahali pale kumpokea baba yake na mama yake na ndugu zake wengine, na baada ya hapo tutaanza msafara wa mapokezi hayo kuelekea sasa Arusha mjini ambapo tumejiandaa kufanya mkutano mkubwa wa hadhara katika viwanja vya railway. Kwa hivyo akiwa njiani kuja Arusha, Mheshimiwa Lema atazindua na kupandisha bendera kwenye misingi mitatu ya chama chetu kwenye maeneo ya Kikatiti, ndipo sehemu ya kwanza ambapo atapandisha bendera kuinua msingi, na atakapofika Tengeru hapo pia atanyanyua bendera kwenye msingi wa chama chetu, na Ilboru hapo pia atapandisha bendera kwenye msingi wa chama chetu. Kisha msafara utaelekea kupitia barabara ya Mianzini, kisha utashuka mpaka stendi ya mabasi, stendi kuu ya mabasi. Itafuata njia ya kulia pale stendi kwenye mataa kuelekea njia ya idara ya maji. Tutashuka mpaka Meru Posta, tutafuata barabara inayoelekea Kilombero kwenye kona ya Eso pale kwenye mataa, na kisha tutaingia katika viwanja vya railway ambapo hapo Tutakuwepo na mkutano mkubwa wa hadhara na watakuwepo wazungumzaji mbalimbali watakaozungumza na mheshimiwa mwenyewe Godbless Lema atazungumza na Watanzania na kuelezea masaibu na mambo mengi sana ambayo yalimkuta katika safari yake ya kuelekea Kenya, Canada na hatimaye amerudi nchini. Baadhi ya watu wengine ambao watashiriki katika mapokezi haya na watakuwepo uwanja wa ndege KIA pamoja na uwanja wa Railway ni pamoja na Askofu Emmaus Mwamakula, naye ameshawasili tayari, ameshawasili Arusha. Sheikh Rajab Katimba atashiriki, atakuwepo katika mapokezi haya, lakini viongozi mbalimbali wa dini kutoka jiji la Arusha na wilaya za jirani watakuwepo. Viongozi wa dini Kiislamu, Kikristo na viongozi wengine wote watakuwepo na wamethibitisha kuwepo kwenye mapokezi haya ambayo yana lengo la kumpokea na kumpa heshima mwenyekiti wetu wa kanda. Kwa hivyo hiyo ndio ratiba fupi na taarifa fupi ya mapokezi yanayomhusu kiongozi wetu. Labda kwa uchache tu wajumbe wa kamati kuu ambao mpaka sasa wameshathibitisha kuja, Mheshimiwa John Heche amethibitisha kuwepo katika mapokezi haya. Mheshimiwa Reverend Peter Msigwa amethibitisha kuwepo katika mapokezi haya. Joseph Mbilinyi kutoka Mbeya Sugu amethibitisha kuwepo katika mapokezi haya. Ezekiel Wenje, yeye ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, amethibitisha kuwepo katika mapokezi haya, na viongozi wakuu wa mabaraza, baraza la vijana Mwalimu John Pambalu, mwenyekiti wa wazee taifa Mzee Hashim na viongozi wengine wa kamati kuu Mama Susan Kiwanga, makamu mwenyekiti wa kanda yetu Mheshimiwa Yosefa Komba na viongozi wengine mbalimbali wengi tu ambao mtawaona uwanjani, wote wamethibitisha kuwepo katika mapokezi haya. Kwa hivyo ni washukuru waandishi wa habari, naamini kesho tutakuwa pamoja kwa utaratibu ambao tumeuweka. Tumeandaa gari lenu maalum kabisa, kosta yenu maalum kabisa kwa waandishi wa habari ambayo itaanzia hapa Kibo Palace, tutakuja kupanda hapa na kisha tutaelekea pamoja kwenye msafara huo utakapokuwa unaelekea viwanja vya ndege KIA.